Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amelaani mauaji ya mtoto mwenye ualbino yaliyotokea mkoani Kagera na kuwaonya watakaojihusisha na vitendo vya mauaji hayo mkoani hapa. Kihongosi ametoa onyo hilo katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Busega wakati wakijadili hoja za CAG na kusema vitendo vya imani za kishirikina kuwa viungo vya albino ni utajiri ni aibu kubwa.
Mtu amepewa pumzi na Mwenyezi Mungu, wewe unaenda kumkata viungo, unamuua ili upate utajiri. Huo utajiri utaufurahia? Ni laana mbaya sana. Tuwalinde albino, ni wanadamu, wana haki ya kufanya nini? Ya kuishi, na tuchukue hatua kali kwa watu wanaofanya hivyo, wala tusiwaonee huruma. Wapo watu wengine wanabaka watoto wetu wadogo, wanawapa mimba wanafunzi, tunawajua na tunamalizana kifamilia. Hili jambo hatutaliruhusu. Kila mmoja alinde mtoto wa kike ambaye anasoma. Vipo vitendo vya ulawiti kwa watoto wa kiume. Kwa lugha nyepesi, masuala ya ushoga ni marufuku katika mkoa wa Simiyu.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Busega Kauli Idaso akawataka watumishi katika idara mbalimbali kufanya kazi kwa uadilifu.
Tangia tupate mkurugenzi huyu, jana mimi nilikuwa na ziara ya utekelezaji wa ilani. Tumekagua zaidi ya miradi 8, lakini hakuna mradi ambao tumeukuta kwamba umepungukiwa na fedha. Kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri chama na serikali. Niombe tu watumishi, kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mwenyekiti wa CCM ambaye naisimamia serikali, sitakubali kwa mtumishi yeyote atakayeonekana kwamba kuiangusha Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Busega Sundi Mniwe anaahidi kusimamia utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo.
Umeelekeza, umetoa miongozo, nina imani wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi wamebeba na watakwenda kufanyia kazi. Nina imani kazi itakwenda kufanyika. Pia niwashukuru sana CAG. CAG mmekuwa pamoja nasi bega kwa bega. Nakumbuka siku ya fomu hoja zilikuwa 48, mkuu wa mkoa. Lakini niliwaambia nendeni tena mkakae nao, mjitahidi kupunguza hoja kwenye baraza zije zimepungua, na hiyo kazi imefanyika. Mkurugenzi, hongera pamoja na timu yako.
Tazama Bwana, wamenizunguka, wanataka roho yangu. Mimi albino nimekosa kitu gani?